Baba,
Baba,
tuko hapa.
Baba,
Baba, tuko hapa.
Baba, Baba,
Baba, tuko hapa, tuko hapa leo.
Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa.
Yesu,
Yesu, tuko hapa, tuko hapa leo.
Yesu,
Yesu,
Yesu, tuko hapa.
Yesu, Yesu,
Yesu, tuko hapa.
Yesu,
Yesu,
tuko hapa, tuko hapa leo.
Amen, amen, amen. Pigie Yesu makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kutupa nafasi kuwepo mahali hapa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 na ule mstari wa 6, anasema sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu anatusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotevu. Wewe na mimi twatokana na Mungu. Tunaposema maombi, yule wa rohoni na anayetokana na Mungu anatusikia. Naomba nikwambie jambo. Kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio kizuri. Inawezekana wengine wameona, inawezekana wengine pia wameona, lakini bado hawajaona. Hali hii unayoiona sio ya kawaida. Hakuna mtu atauza kitu wala kununua kitu kama ikitokea mvua ikaishia leo. Hakuna ataenda kununua nguo. Duka la nguo halitauza kwa sababu mtu atahangaika na chakula. Vifaa vya ujenzi hakuna mtu atanunua kwa sababu mtu atahangaika na chakula. Kwa hiyo biashara zote unazoziona zinategemea chakula. Watu wakiwa wamezalisha shambani wakavuna, wakishauza, manake kila mtu na mfanyabiashara naye anataka chakula. Kwa hiyo Biblia inasema nini? Wala msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kufunga na kuomba. Tunaiona mtumishi wa Mungu ameelezea habari ya Ninawi. Tunaona Ninawi, Mungu aliwaza kuiangamiza Ninawi. Yona mlango wa 3 mstari wa 1. Biblia inaeleza, anasema Mungu aliwaza kuiangamiza Ninawi, akamtuma Yona aende akawaambie watu wa Ninawi, kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 10, kwamba ndani ya siku 40 atakuwa ameiangamiza Ninawi yote. Yona, Biblia inasema Ninawi ilikuwa ya kutembea mwendo wa siku 3, lakini akatembea kwa muda mchache sana kwenda kuambia watu wa Ninawi Mungu anaenda kuiangamiza. Hakuenda kuambia watubu, alisema nenda kawape taarifa, ndani ya siku 40 Ninawi nitaiangamiza kabisa. Lakini Biblia inasema watu wa Ninawi waliposikia ile sauti wakamsadiki Mungu. Wakamsadiki Mungu, maana yake wakamwamini Mungu. Anasema hakuwepo mnyama aliyeenda kuchungwa, watoto hawakula chakula. Mfalme alishuka kwenye kiti cha ufalme akavaa magunia. Yaani maana yake waliondoka kwenye heshima zao, waliondoka kwenye viti vyao vya mamlaka, wakashuka nao wakafunga na kuomba. Anasema natazama Mungu akagairi mabaya aliyowaza kuitenda Ninawi. Kwa hiyo Mungu kupitia maombi, tukienda tukatubu mbele za Mungu, tumetubu bado tunaendelea kutubu. Twende tukamwambie Mungu tusamee, isamehe Tanzania, isamehe Makambako. Kuna maovu mengi ambayo yanatendeka ambayo yanasababisha Mungu akawaza kuiangamiza dunia, akawaza kuiangamiza Makambako, akawaza kuiangamiza Njombe, akawaza kuiangamiza, kuipiga Njombe. Wenzetu walipigwa mapigo mbalimbali, walipigwa tauni, wengine miji mingine ilichomwa moto. Tunaweza kumwambia Mungu tunaomba utusamehe. Wewe ni Mungu wa rehema, tunatubu mbele zako bila kujali cheo chako. Shuka mbele za Mungu. Wewe uliyeko kwenye redio, bila kujali nafasi yako, shuka mbele za Mungu.
Mwambie Mungu, natubu, naomba unisamehe, nioshe. Inawezekana wewe hujatenda dhambi, lakini wako waliotenda dhambi ambao wamesababisha mabaya. Mwambie Mungu, ninatubu mimi, naomba unisamehe. Tunamuona Ayubu alikuwa anatubu dhambi hata kwa ajili ya wafanyakazi wake. Alitubu kwa ajili ya watoto wake kwamba yamkini wamemtenda Mungu dhambi, naomba unisamehe. Twende mbele za Bwana. Na wewe uliko kwenye redio, sogea kwenye redio, twende mbele za Bwana tukatubu. Shuka mbele za Bwana, mwambie Mungu, tunaomba utusamehe, tunaomba fungua mbingu upya, fungua mbingu kwa ajili ya mvua. Tubu kwa ajili ya tarafa zote, tubu kwa ajili ya vijiji vyote, tubu kwa ajili ya mikoa yote, tubu kwa ajili ya Tanzania na dunia nzima. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nashuka mbele zako na nyenyekea miguuni pako.
Mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako, tunaomba toba na rehema Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tunajiosha kwa damu yako Yesu, tunajiosha kwa damu yako Yesu, tuko mbele zako Baba, tunaomba rehema na toba Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane, ukaonekane Baba, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba uniponye, naomba unitetee. Hurumia kanisa lako, hurumia kanisa lako. Tuko mahali hapa Bwana, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba. Sisi tumekosa mbele zako, mimi nimekosa mbele zako. Naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, naomba unisamehe, naomba unioshe.
Tuko mbele zako Baba, tunaomba Mungu ukaonekane Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane.
Hurumia Makambako, hurumia Makambako, hurumia Lyadebwe, hurumia, hurumia Lyamulutu, hurumia Itulaumba, hurumia Igwachanya, hurumia Chalowe, hurumia Mpapa, hurumia Bwana, hurumia Igima, hurumia Songea, hurumia Rukwa, hurumia Bwana Igawa, hurumia Bwana, hurumia, hurumia Iringa, hurumia Kidegembasi, hurumia Bwana, hurumia, hurumia, hurumia Itipingi, hurumia Bwana, hurumia Yawaga, hurumia Nyamande, hurumia Bwana, hurumia Kitandililo, hurumia Ibatu.
Watoto wako tuko mbele zako, watoto wako na watumishi wako tuko mbele zako Baba, maana umesema katika neno lako, haya njoni tusujudu, tupige magoti Baba, nasi tuko mbele zako Baba, tunaomba toba na rehema, tuonee huruma Baba, onekana Baba, ponya mashamba, ponya familia katika jina la Yesu.
Niko mbele zako, hurumia Mtwango, hurumia Wangama, hurumia Riaramu Bwana.
Oria mama marika mama indara baba barika mama, tuhurumie Bwana, onekana, onekana Baba, onekana katika jina la Yesu, onekana Baba, tunaomba toba na rehema, maana umesema katika neno lako, jiosheni jitakaseni, nasi tuko mbele zako Baba, maana umesema katika neno lako, jiosheni jitakaseni.
Niko mbele zako, niko madhabahuni pako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba. Natubu kwa ajili ya Njombe, natubu kwa ajili ya tarafa zote katika jina la Yesu. Niko mbele zako, niko mbele zako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba. Tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana. Na wewe uko kwenye redio, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana.
Oria mama marika mama, umesema ondoeni uovu wenu kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, maana maandiko yanasema katika neno lako, oria mama marika mama indara baba barika mama, onekana Bwana, onekana, onekana Baba, onekana, onekana katika jina la Yesu, maana wewe ndiye uliyesema kwa jina lako Yesu.
Omba rehema na toba, omba rehema na toba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Umenena wazi ya kwamba watu walioitwa kwa jina langu, ikiwa wakitajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, nami nitawasamehe. Naomba rehema na toba, naomba rehema na toba. Niko mbele zako, niko mbele zako, niko madhabahuni pako. Naomba rehema na toba, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba uniponye.
Tukumbuke ni wapi tulipokutenda dhambi, tukatubu Bwana, nasi tuko mbele zako. Oria mama marika mama indara baba barika mama, ponya mikoa yote Bwana, ponya Tanzania, ponya Tanzania Bwana, tuponye, tuponye, tuponye Bwana, kwa jina lako Yesu.
Hurumia Tanzania, hurumia Makambako, hurumia Bwana, hurumia, hurumia Njombe, hurumia Songea, hurumia Tunduma, hurumia Katavi, hurumia Bwana, hurumia Arusha, hurumia Bwana, hurumia Songwe, hurumia Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ponya mikoa yote Bwana, ponya mkoa wa Njombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hurumia vijiji vyote, hurumia Bwana, hurumia Matoo, hurumia Matoo, hurumia Matoo, hurumia Matoo, hurumia Matoo, kijiji cha Matoo, hurumia Igwachanya, hurumia Bwana, hurumia Itulauma, hurumia Bwana Lyadebwe, hurumia Bwana, hurumia Mkandami, hurumia Bwana, hurumia Ikingula, hurumia Bwana Irembula.
Oria mama marika mama indara baba barika mama, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunaomba Mungu toba na rehema, tunaomba Baba toba na rehema. Tumejichovya kwenye kisima cha damu yako Yesu, tumejichovya kwenye kisima cha damu yako Yesu. Tunahitaji kusafishwa tena, tunahitaji kusafishwa tena, tunahitaji utakaso wako Baba.
Niko mbele zako, niko madhabahuni pako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase.
Oria mama marika mama, maana bila wewe hatuwezi, maana bila wewe hatuwezi.
Tunatubu mbele zako, achilia mvua Bwana, achilia mvua Bwana.
Tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji utuinue tena, tunahitaji kusamehewa na wewe.
Tunatubu Bwana, tunatubu wilaya Mufindi, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunaomba rehema na toba, tunaomba utusamehe, tunaomba utuoshe Bwana, achilia mvua Bwana, achilia mvua Bwana, tuko mbele zako.
Onekana Baba, onekana, maana bila wewe hatutaweza, hatutaweza Bwana. Nyosha mkono wako ponya, nyosha mkono wako utuponye Bwana, nyosha mkono wako utuinue tena, nyosha mkono wako ututakase tena kwa jina lako Yesu.
Hurumia wanyama, hurumia samaki, hurumia Bwana, hurumia miti, hurumia Bwana, tuhurumie watoto wako. Tuko mbele zako, tuko mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maana tumetambua kwamba bila wewe hatuwezi, tumetambua kuwa wewe peke yako ndio unayeweza.
Niko mbele zako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, natubu mbele zako, nanyenyekea miguuni pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana, ili tusiaibike. Hatutaki kuaibika Bwana, hatutaki kuaibika Bwana.
Nani kama wewe Bwana, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yefta?
Ukaonekane, ukaonekane, maana maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha mbele zako na kutubu na kutafuta uso wako Baba, umesema utashuka, utashuka Bwana, shuka sasa, shuka sasa Baba, shuka sasa Bwana, ponya mashamba yetu, ponya familia, ponya kila mahali, ponya Bwana.
Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunaomba rehema na toba, tunatubu mbele zako, tunanyenyekea miguuni pako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba. Nisamehe Bwana, hurumia Bwana, tunaomba mvua, tunaomba mvua, tunaomba mvua, achilia anga lako, tunaomba mvua, tunaomba mvua, tunaomba mvua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oria mama marika mama indarababarika mama yaratatata shandarababa, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, maana tumetambua wenyewe hatuwezi, tumetambua sisi peke yetu hatuwezi.
Ripo korababakata, ripo popotorobobo, rikarababa shandarabu, rikarabobokote, rikarababa shanda, ripo popotorobobo, rikarababa shandarabu, rikarababakata, rikorobokoria baba, yakarababa.
Tunahitaji mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye baraka.
Baba Shandarabo.
Mkono wako ene ushindi kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunaomba rehema na toba, tunaomba tusamehe, samehe Makambako, samehe Makambako, samehe Ilembula, natubu mbele zako, natubu Njombe mikononi mwako, naileta mbele zako, Songea naileta mikononi mwako, Iyabashando riba karababa rikarababa, mikoa yote Tanzania naileta mikononi mwako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, naomba uiponye Tanzania, ponya na mikoa yake, ponya wakuu wa wilaya, ponya wakuu wa mikoa, ponya rais wa Tanzania.
Tukumbuke watoto wako, tukumbuke watoto wako, tuponye sasa, tuponye, tuponye Bwana, tusamee Bwana, tusamee makosa yetu. Oria mama marika mama Jehova Shema, Jehova Shalom, Jehova Elishadai, Jehova Nisi, Jehova Hire, Jehova Mikadeshi, Jehova Lorama. Ponya familia zote, ponya kipindi, ponya mikoa ya Njombe, ponya wilaya zote, ponya wilaya zote za mkoa wa Njombe, ponya mikoa yote Tanzania na duniani kote Baba.
Nashuka mbele zako, natubu kwa ajili yao, natubu kwa ajili ya serikali, natubu kwa ajili ya vyombo vya ulinzi, natubu mbele zako, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba, natubu kwa ajili ya watu wote, natubu kwa ajili yangu mwenyewe, naomba rehema na toba, naomba utusamehe, naomba unisamehe, naomba utuoshe, tutakase Bwana, tunaomba mvua Bwana, achilia mvua Yesu, achilia mvua Yesu, achilia mvua Yesu.
Maovu yamezidi, ninaomba Mungu nyosha mkono wako, waponye, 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 waponye kwa jina lako. Oria mama marika mama, maana ulisema katika neno lako, haya njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana, umesema utazifanya kuwa nyeupe Baba, kama bendera.
Natubu, natubu, naomba rehema na toba, naomba rehema na toba kwa ajili ya maovu yote yanayoendelea, naomba rehema na toba, tunaomba mkono wako, tunaomba neema yako, tunaomba uweza wako, tunatubu kwa ajili ya Ngamanga, kwa ajili ya Ikwete, kwa ajili ya Ruhuta, katika jina la Yesu, kwa ajili ya Banawanu, katika jina la Yesu.
Onekana sasa, onekana sasa. Tumetambua wewe peke yako, tumetambua wewe peke yako ndiye unayeweza Baba, ndiye utakayetusaidia, ndiye utakayetuinua tena, ndiye utakayetutakasa tena, ndiye utakayetusaidia tena. Ponya mashamba yetu, ponya kila mahali, ponya bustani zetu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Niko mbele zako, niko madhabahuni pako, Kidegembasi, natubu kwa ajili yako, Imalangari, natubu kwa ajili ya Malangari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa ajili ya mkoa wa Iringa, kwa ajili ya wilaya ya Mufindi, kwa ajili ya wilaya ya Njombe, wilaya ya Ludewa, katika jina la Yesu, wilaya ya Wanging'ombe, katika jina la Yesu, wilaya ya Songwe, katika jina la Yesu, Katavi, katika jina la Yesu, Mbarali, natubu kwa ajili ya Mbarali, naomba mvua Bwana, naomba mvua Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lete mvua sasa. Mtumishi wako Eliya akaomba mvua, akaomba mvua ishuke na ikashuka kwa neno lako. Oria mama marika mama, nasi tunakuomba Bwana, maana umesema tukuite nawe utaitika. Nasi tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, ukaitika sasa, utusikie Bwana, kule uliko utusikie. Sikia watoto wako, sikia watoto wako. Oria mama marika mama indarabababari kama mama yaratatataoshandarababa yaratatataoshandarababa.
Ripakarabakanto ripokotorobobo-shinda ribashandarabo rikarabobobo-shandarabo rikakatarababa yandororoboboshete ripakataraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maana umesema katika neno lako, kabla hamjaniomba mimi nimeshawajibu, na kabla tukiwa tukinena umetusikia. Ni wewe Mungu wa mambo makubwa na magumu, uliyesema katika neno lako, akiwapo nabii katikati yenu nitasema naye. Sema sasa na watumishi wako. Oh, ria mama marika mama. Haleluya. Asante Mungu, maana tayari umeenda kutujibu.
Likarababa.
Oh, haleluya.
Amen.